Nchini zaidi ya wakazi 400 kutoka wadi ya Chaani, eneo bunge la Changamwe, wamenufaika na matibabu ya bure ya macho. Vilevile zaidi ya 10 waliopatikana na ugonjwa wa macho wa cataract watapokea upasuaji katika hospitali ya Lions. Haya yakijiri, washikadau wamesisitiza umuhimu wa Wakenya kujisajili na bima ya afya ya SHA. Aidha, serikali imeombwa kurahisisha huduma za afya nchini ili kuwafaa Wakenya wote. Licha ya hayo, kulingana na data ya serikali, wazee kati ya miaka 50 hadi 59 wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa macho.
Kwa sasa hii nimetibiwa na nimekuwa referred kwenda kufanya operation ambayo ningekuwa natoa pesa mfukoni ningegharimika sana. Nashukuru sana kwa waliohusika na Mungu akawabariki.
Ninashukuru sana maana nilikuwa nasumbuliwa na macho, ilikuwa inaniwasha, ilikuwa inaniuma, lakini nashukuru kwa upande wa Focus nimetibiwa, nimepewa miwani, nimepewa dawa, nashukuru.
Our target was 400, but the way I can see itafika labda more than 600 and above. And the way we have seen the crowded which has come out, tumeonelea maybe we might have to do it after every 6 months because the community is more demanding.
Your child will be in school and the child is not doing well. He wants to read, but he can't read on the board. So you castigate your child, you threaten him, you're not studying, you'll stay at home or something like that. But poor fellow cannot see, so it is recommended at least once a year, take your child for a checkup. And normally checkup for a child is free. We organize at the Lions Center, we'll not charge anything.
Wananchi wote waweze kuregister hiyo SHA. Tuachane na maneno ya siasa. Wewe register, kwa sababu hakuna utapoteza chochote kuregister. Tunaomba kila mtu aweze kuregister. Focus ya serikali, the main dream ya serikali ni kwamba tumalize maneno ya marambi, kwamba mtu anatakiwa kutafutiwa fedha aende India ama aende Kenyatta.
Naam, tukiachana na taarifa.